Africans. Kuna watu wamepoteza mara 6 mfululizo mbele ya Dar es Salaam Young Africans. Kuna watu wamepoteza ubingwa mara 4 mfululizo. Roho zinawauma, roho zinawasokota.
Kumbe.
Vikao walivyokuwa navyo ni vingi mno, hamjui. Sisi ambao kuna muda mwingine tunakuwa hatulali kwa sababu ya Dar es Salaam Young Africans, tunaona kile kinachofanyika. Kuna watu wanatengeneza ubaya ubwela season 2 kwa ajili ya kuhakikisha wanatuferisha Dar es Salaam Young Africans.
Acha bwana.
Niseme na viongozi wa matawi, kama kuna vita ambayo tunatakiwa kupigana ni vita hii.
Tena nini?
Kuna watu wamekaa vikao vyao huku wakisema wanataka wahakikishe kwamba Dar es Salaam Young Africans haingii makundi. Viongozi wa matawi baadhi wanajua hili jambo. Watu wamekaa vikao wanahakikisha wapambane Yanga isiingie makundi.
Hapo unamaanisha
Tulia. Kuna baadhi ya watu tunajua, watu wanakaa wanafanya fitina tusiingie makundi. Sio maneno.
kumbe ndio hapo eh?
Usikute hata Malawi kuna machawa walipeleka pale kwa ajili ya kwenda kufanya ubaya ubwela.
Nini? Huko kuna ubaya ubwela.
Kwa hiyo niseme na viongozi wa matawi, niseme na viongozi na wajumbe wa matawi, hili jambo tunarudi kwenda kucheza Benjamin Mkapa, tunarudi kuja kucheza Tanzania na Silver Striker. Kaeni vikao kuanzia leo hii ninavyozungumza mimi kapteni wa mashabiki FIFA dunia. Kaeni vikao vyenu, andaeni mipango yenu ya nje ya uwanja, ndani ya uwanja, kuhakikisha kwamba Silver Striker wanakufa.
Wewe unaamini vipi kama mnapigwa ubaya ubwela?
Narudia tena kwa sababu sisi mchawi ndugu paka anatumwa.
Chawi? Wow.
Sio umeelewa? Tuko nao, tunaishi nao mumu katika jiji la Dar es Salaam.
Kumbe mnao, kumbe mnaishi nao
Tunao, tunaishi nao.
kwenye klabu yenu huko au wapi?
Ndio maana nakwambia nisikilize mimi. Mchawi ndugu paka anatumwa tu. Kwa hiyo nawaambia haya ninajua. Watu wamekaa vikao mbalimbali, roho zinawauma, wamepoteza mara 6 mfululizo, wamepoteza ubingwa.
Mm. Oh.
Wanataka kuonekana wao katika bara la Afrika wao ni majabari kuliko wengine. Kwa hiyo wanataka kuona kwamba Dar es Salaam Young Africans pamoja na kuwa na mjumbe wa FIFA ili akadharaulike mbele kule katika vikao vyao vya FIFA. Wanataka ili aonekane kwamba hafai kwenye vikao vya kutengeneza mpira wa Afrika akiwa kama rais wa vilabu. Wanataka wamkwamishe aonekane hafai. Niwaambie viongozi wa matawi, ni wakati wa kusimama kumheshimisha rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ni wakati wa kumheshimisha mjumbe wa FIFA dunia, ni wakati wa kumheshimisha rais wa vilabu vyote barani Afrika anayefanya mpaka sasa hivi Simba wanatamba kwa kupokea pesa dola 100,000 kutoka kwa rais wa vilabu vyote barani Afrika. Wanapata na ujeuri wa kusafiri wa kwenda huko walikokwenda kwa sababu ya rais wa vilabu vyote barani Afrika, Engineer Hersi. Kwa hiyo tuwaambie, nendeni mkaweke vikao vyenu vizuri, nendeni mkafanye maandalizi yenu vizuri. Yale maandalizi tunayofanyaga sisi tunahakikisha Simba nakufa mpaka safari hii ni mara ya 6 mfululizo. Twende tukavifanye vikao hivyo kwa ajili ya kumuua Silver Striker na kwa ajili ya kuiweka timu yetu vizuri. Twende tukaingie makundi kwa kishindo.
Sasa hapo ndio umenifafanulia, ina maana kwamba Simba wanafanya nini ubaya ubwela, nyinyi msivuke makundi. Ndio umenifafanulia.
Ndugu mtangazaji, Mu Choice au Mu Pinpin Kamara, nikwambie kitu kimoja.
Kwa hayo tena. Isha kwa bibi kama
Wewe bana, nilipata taarifa zamani ulikuwa golikipa wewe hapo, na una zile nyendo za Pinpin Kamara.
nani? Acha.
Kwa hiyo nikwambie bwana Pinpin Kamara, nimesema na wana Yanga mimi kwa sababu najua sisi tuna mtu wetu pale kwao Jesusi, ambao mpaka sasa hivi wanajaribu kufanya vikao vingi sana kuhakikisha wanamjua yule Jesusi ni nani.
Manao. Jasusi wenu. Nani?
Yaani huyu Jesusi hana utofauti na Kigogo. Kigogo ambaye kazi yake ni kucharula mambo lakini hajulikani ni nani. Sio, umeelewa?
Kuelewa?
Kwa hiyo lile Jesusi ambalo tumeliweka pale linatupenyezea vitu vingi. Vikao ambavyo wanavifanya vya kuhakikisha wanaiferisha Dar es Salaam Young Africans tunavyo. Niseme na wanayanga kwa dhati ya moyo,
Kwa moja wapo ni hiyo.
kaeni vikao vya kuinusuru timu, na huu ubaya unaokuja unakuja kwa kasi kubwa mno.
Ubaya ubwela wa moto.
Kasi ya hao watu ni kubwa mno, wana vikao vingi kiasi kwamba hujui, si ndo tunajua.
Timu yao pia ni bora.
Tuhakikishe tunafanya kitu cha kunusuru ili bomu linalokuja. Na nitumie nafasi hii pia
Pia
kusema na wachezaji wetu. Kuna mdau mmoja ananiambia jana, huyu anaitwa Rashidi Juma au Dunda piga ngoma.
Sawa.
Huyu bwana ananipenyezea ujumbe, anasema katika mazungumzo yako hakikisha na hili, sisi kama watu wa Yanga, wadau na wanachama tunalipa ada, nasi pia tuna jicho la kuona. Nenda kaseme na wachezaji.
Kwamba
Licha ya mwalimu kufeli, lakini wachezaji wana kila sababu na wao kujitoa katika mapambano. Kuna baadhi ya wachezaji hawapambani sana, wanaonekana spidi kushuka.
wachezaji hawajitoi.
Wasilewe sifa, wajilinde katika sehemu zao wanazokwenda, kwa sababu wabaya tulionao ni wengi.
Kwani wachezaji wanalewa sifa.
Nisikilize, unaweza ukawa huelewi wewe saa 1, saa 2, saa 3 uko nyumbani na unalala, lakini huwezi kuzuia starehe ya mchezaji.
Ndio.
Kuna baadhi ya wachezaji wanaweza wakatoka wakaenda starehe mbalimbali kwa sababu uhuru wanao. Unakokwenda hujui unakutana na nani katika starehe unayokwenda kuifanya, labda umekwenda klabu, umekwenda wapi, sehemu ya starehe yako.
Sawa.
Lakini unatakiwa kuwa makini huko unakokwenda, kwa sababu tuko kwenye kipindi kigumu cha kuwindwa sana, si umeelewa?
Nakuelewa.
Sasa hivi ukipita mtaani unaweza ukakutana na shabiki wa mnyama, ana furaha ya ajabu, anakuambia msimu huu afe kipa afe beki, sisi ni bingwa. Unaweza ukajiuliza, mtu huyu ambaye umempiga mara 6 mfululizo, mtu huyu ambaye umechukua ubingwa wa mara 4 mfululizo mbele yake, jeuri hii anaitoa wapi? Mtu ambaye ana mwalimu ambaye hana CV za kuwa mwalimu, lakini wamebadilisha jina amekuwa meneja, ujeuri huu anautoa wapi?
Kwa kikosi alichokuwa nacho. Bora wao.
Si umenielewa? Yaani ujeuri huu anautoa wapi?
Wana timu bora.
Wewe unaona wana timu bora?
Kimataifa ndio wakwambia tu wazuri huko.
Na kuuliza swali mwandishi, wewe unaona thibitisha kwamba wana timu bora? Wewe hapa timu bora, ubora wao uko wapi?
Timu wanayo. Wachezaji waliokuwa waliosajiliwa pia wana ubora wao.
Yaani ubora wao mbele ya nani? Nikuulize wewe, kwa sababu mwanzo tumekutana nao sisi.
Na tunazokutana nazo.
Wewe umeona mpira tuliocheza nao tarehe 16, kwa wao ni bora.
Mmepigwa mpira wa kutosha nyie.
Alafu nani aliyekuwa bingwa?
Nyie
Kwa hiyo bingwa anakuwa sio bora.
ni bora.
Kwa hiyo tuwaambie wana Yanga wana kila sababu ya kujivunia viongozi waliokuwa nao, kwa sababu ni viongozi wenye usikivu, ni viongozi ambao wako tayari kuyapokea maoni ya mwanachama na shabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Ndio maana unaweza ukaona milio na sauti zilikuwa ni nyingi, lakini tuwaambie timu yenu ni bora, timu yenu iko imara, iko vizuri. Tunarudi Dar es Salaam kwa ajili ya kupambana, kwa ajili ya kujiandaa na kwenda kuyafanyia marekebisho yale yote yaliyoonekana kwenye mchezo ule. Kisha tutakwenda kufanya vizuri. Naamini na nawahakikishia kama tutakuwa wamoja, tukatengeneza umoja wetu ule ule wa matawi, viongozi wa kanda, kaeni vizuri, tunakwenda kushinda hapa nyumbani na tunakwenda group stage.